Hii kitu nimekuwa nikiona kwenye comment sana kuhusiana na Harmonize, style yake mpya aliyokuja nayo, kila akiimba nyimbo kuna kiitikio anakitaja. Wengi wamekuwa wakisema hiyo ni Jamaican language na haiko sawa, ni kama tusi fulani hivi, lakini amekuwa akiendelea kuitumia. Na pia tunasema kama ni tusi, basi ina maana hata sehemu husika kama BASATA au sehemu fulani wangemstop kwenye hilo, lakini tumeona vinaendelea. Wewe umeongelea reggae na naamini unajua hizo vitu vingi. Nataka uclarify hili swala. Ni kweli anachokisema si kitu sahihi au ni watu wanajaribu tu kuzungumza hivyo kutokana hawaelewi anachokisema?
Kuna majibu matatu. La kwanza, kuna lile neno sawa sawa na mtu anamwambia mtu muone huna akili. Yaani anamlani mtu aliyefanya kitu kisichokuwa sawa sawa. Neno lile huwa linatumika kwa namna hiyo.
Okay. Okay.
Lakini kwa namna ya pili kwenye dancehall utalisikia. Lakini kwa namna ya tatu, neno lile kwa maana ya kifaa ni kifaa kinachotumiwa na kina mama kule Jamaika wakati wa mzunguko wa siku zao.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni tabu kukitaja hadharani. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa vizuri.
Kwa kama anakisema kwa maana ya kumwambia mtu kwamba wewe huna akili, unachofanya kiko sawa, na kwa sababu tu liko katika tafsida ya kule, na sio yeye. Mimi nimesikia watu wengi wakilisema, yani kalichukua kalifanya maarufu kwa sababu wewe unajua ana lile jina lake maarufu na ule mziki wake mzuri.
Yes.
Ana mziki mzuri kijana, mziki wake ni mzuri ukiangalia tangu alikotoka mpaka alipofika.
Yes.
Ni moja katika top 3 katika medani ya mziki anaofanya kwa hapa Tanzania.
Nice, nice.
Kwa hiyo ndio ufafanuzi wa maana tatu za hilo neno. Ingawaje pia shida yetu inakuja hapa. Ndio maana utakuta hii shida fungia fungulia sijui fanya nini. Kwenye hip hop ilifika mahali watu walikuwa wanaimba maneno makali, si tu kwamba yana uchafu, lakini yanawafanya watu wakione maisha magumu wanaenda kucommit suicide.
Yeah.
Kuna watu wakaja, Baraza la Malezi ya Watoto la Wazazi la Marekani ndio lilikuja na ile nembo ya 18 explicit lyrics parental guide. Sio serikali. Baadaye ikawa inakaa mle, wakapingana sana, lakini baadaye walikuja kuikubali kwa sababu ile ilikuwa inafanya watu watafute hizi ngoma zilizowekewa 18, zile raw material. Unazikuta kwenye black market, yani ile uncensored, haijachujwa. Kwa hiyo ikawa inainulia soko. Sasa hapa kwetu sisi hatuna hiyo mechanism bado, kwa sababu hata wakati mwingine kuamua tafsida ile tafsida, lakini imekaribia karibu sana kuwa